Kuna watu wanazipenda hizi Simba kwa sababu ya njaa. Na kuna watu wanaipenda, mimi naipenda Simba kwa sababu ya mapenzi yangu. Hasa kuna watu wengine wao wanaingia kwa sababu ya njaa ili Simba yanufaishe. Tofauti na mimi ambaye naipenda Simba ili nipate raha. Mimi hamna kilichobaki sasa hivi, yote nishafanya. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa muda ambao nimeishi mpaka leo, na ninavyoipenda Simba mimi, sipendi Simba ili nipate hela. Kwa sababu kuna vijana sasa hivi leo wengi wanaipenda Simba ili wapate hela. Mimi siko hivyo. Mimi naipenda Simba ili nisaidie ili nipate raha. Muona vitu vile tofauti hivi? Yeah.
Mchungaji, mambo yamekuwa, maneno yamekuwa mengi sana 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 mtandaoni kuhusiana na wewe mchungaji, kwamba wewe unajiita mchungaji alafu mchungaji wa Simba. Wewe ni mchungaji wa nini? Watu wanataka wajue, pengine ni mchungaji kwa maana umeteuliwa unaichunga Simba au ni mchungaji wa nini? Kwanza nataka wajue, watu wajue, watazamaji wa kufahamu.
Afu hiki kitu kila siku nawaelewesha watu. Mimi ni special mchungaji kwa sababu ya Simba tu. Sasa watu watauliza nini? Ndio hivyo. Yaani mimi sio kwa ajili ya timu, si timu nyingine, sio mimi ni special kwa ajili ya Simba Sports Club. Ni mchungaji wa Simba. Na hiyo siku ya Simba mimi nimepewa na viongozi.
Kwa maana kumbe wewe sio mchungaji kwa maana ya kanisa.
Mimi ni mchungaji wa kanisa, ile wao ndio walinifuata. Wakaniambia bwana, wewe unatembea na Simba, wewe unasafiri na Simba, wewe unaiombea Simba kokote nako kwenda. Ndio wao waliniomba, lakini sio kusema kwamba eti oh mimi eti natafuta si kiki, sio mimi kiki ninayo toka siku nyingi. Sina waumini wengi, kama na waumini wengi, sina sadaka nyingi, kama na sadaka nyingi hela sinayo. Mimi wala mimi sina kiki hizo bwana, mimi sina shida hizo.
Unataka sadaka kupitia Simba.
Mimi sina shida hizo. Sana sana wao ndio wanataka kiki nje niwasaidieje, niwaombee. Yeah.
Mchungaji, watu wanataka uiombee Simba bwana ifanye vizuri zaidi.
Mimi Simba nishaiombea, nilichobakia sasa hivi ni muda tu. Unajua watu hawajajua. Kuna watu wanajua kwamba kwa mchungaji mpaka uvae zile nguo ndefu. Uvae na ile kofia ndio wanajua mchungaji. Hapana, Mungu hayuko hivyo bwana. Na vile vitu hata kwenye Biblia havijaandikwa. Hata kuvaa msalaba wenyewe hakujaandikwa kwenye Biblia. Ni watu tu wanabuni mambo yao basi. Mchungaji wa kweli huwezi kumkuta kwamba siku zote anavyoongea anaongea, unajua wale wanatekeje? Mtu akiwa mchungaji usizungumze mambo ya mpira kabisa. Usizungumze mambo ya siasa kabisa, eti ndio mchungaji. Sasa mchungaji wewe unahubiria watu wa Simba wa Yanga, kwa nini usiwazungumzie watu wa Simba na Yanga? Hubirii wanyama, unahubiria watu. Na hao watu wana timu zao. Sasa kwa nini usiwasemee? Unawasemea kama hivi. Yeah.
Mchungaji bwana, kubwa zaidi ambalo limetuleta kwako ni kuhusiana na sasa katika hii klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanamaliza mikataba nini msimu wao, kwamba wanamaliza, wamefika mwisho katika mikataba yao imefika mwisho katika msimu huu. Na baadhi ni kama kuna Pacome, lakini kuna Kennedy Musonda, kuna Dr. Khalid Aucho. Lakini kubwa zaidi ambalo linazungumzwa sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na Pacome, kwamba Simba wanamhitaji na kwamba amegoma kuongeza mkataba mwingine kwa sababu Simba tayari wameshazungumza naye. Taarifa hii ina ukweli ndani yake?
Bwana, mimi tena viongozi mimi nitawasihi. Kama kweli watamhitaji Pacome wangeachana naye. Tungeenda na timu yetu hivi vitu tunavyoenda nayo. Mambo kuingiza watu ambao watakuja kutuharibia timu si hatutaki. Timu hii tumeanza nayo kwa shida na sasa hivi inazidi kuimprove muda unavyozidi kwenda, wachezaji wanazidi kugain muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kitendo cha kukuletea wachezaji wengine ambao wametoka kwenye timu ya Yanga, sisi hatutaki wataje kutuharibia plani zetu. Yeah. Kwa hiyo Yanga sasa hivi imefeli kwa ajili gani? Yanga sasa hivi inaonekana imeshuka kiwango wachezaji waliokuja.
Yanga ameshuka kiwango?
Vibaya sana. Wachezaji waliokuja Yanga wengi ndio waliosababisha viwango vya watu wachezaji washuke. Leo Yao Yao sio yule wa mwaka jana. Leo Pacome sio yule wa mwaka jana. Leo Aziz Ki sio yule wa mwaka jana na mwaka juzi. Leo hii Musonda yule wa mwaka jana sio tunayemwona mwaka huu. Timu imedrop moja kwa moja mpaka yule Aucho. Timu imeshuka sana. Na mambo haya hayajaanza leo, ilianza kuanzia ile mechi ya wale wabeshi wale. Ndio Yanga ndio siku ile mtu ambaye anajua mpira ndio alikuja kugundua kwamba Yanga wamedrop. Ila walishinda goli 4 lakini ilikuwa sio katika standard yao. Unaweza ukashinda lakini standard yako unaocheza ukajiona umecheza tofauti. Tukaona mechi na Geita Gold. Nusura Yanga wafungwe. Tena jamaa wale goli lao likataliwa lile. Tukasema Yanga ameshuka kutuelewa. Ikaenda ikaenda Yanga kaja kukutana na Simba. Simba akamng'ang'ania mwanzo mwisho. Refari akaja akaamua matokeo yake kama mlivyoona siku ile. Tumeona mechi na Coast. Mechi na Coast kama kawaida. Yanga naye ashalemewa.
Sasa Yanga anajihukumu kutokana na takwimu zake alizoweka yeye mwenyewe. So, si hatu hadi takwimu ambazo yani Yanga takwimu alizoweka mwaka jana ndio mwaka huu zimekuja zimemwangusha. Na wao wanakuambia wanashinda sawa, lakini je, mnashinda timu inaridhisha? Ndio swali linapokuja hapa. Hata si kipindi cha Robertinho tulionekana tunashinda, lakini timu ilikuwa haichezi vizuri. Watu wakasema tunashinda lakini hatuna raha. Na watu wa Yanga wanaojua mpira sasa hivi wanakuambia tunashinda lakini timu yetu sio tulioizoea. Ndio hilo kitu, ndio kitu ambacho tunazungumzia sasa hivi. Lakini timu ambayo inaonekana kwamba sasa hivi ina improve, inaenda juu ni Simba Sports Club.
Huh?
Kuna wachezaji mmoja mmoja nikutajia kwamba viwango vyao vinazidi kuongezeka na wanafanya vizuri. Mfano mtu kama Mavambo.
Mavambo Debora.
Yeah. Yaani muda unavyozidi kwenda anazidi kuimprove na anakupa kitu. Mtu kama Charles Jean Charles Ahoua, wanamuita Aha.
Jesus wa.
Kwa sababu ni Mchina. Wanamuita Aha. Ndo namba 10 bora kwa sasa hivi barani Afrika.
Namba
Charles Jean Charles Ahoua ndo namba 10 bora barani Afrika kwa sasa hivi.
mchungaji unasema?
Jean Charles Ahoua yeye ndiyo namba 10 bora kwa kipindi hiki barani Afrika. Kwanza age yake ni ndogo, ana umri mdogo. Pili, mpaka sasa hivi ana assist za kumwaga. Pili, ana magoli ya kutosha. Pili, ni kijana mdogo. Sasa mtu kama huyu tukienda naye mpaka Januari, Simba itatisha barani Afrika. Unajua kuna watu hawana jicho la mbali, sisi tuna jicho la mbali. Leo hii huwezi kumfanisha Aziz Ki na Ahoua.
Hamna.
Huwezi. Yaani leo useme hivi awekwe Ahoua, awekwe na Aziz Ki hapo utamchukua nani? Lazima mchukue Ahoua. Lazima.
Wanakusikia huko lakini.
Mimi si nakwambia. Huyo Aziz Ki ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Na hiyo Ahoua ana magoli mangapi na assist ngapi? Ahoua ndo anatisha sasa hivi. Ana goli si goli tatu. Goli tatu si nne, alafu na assist za kumwaga.
Wanakuambia amekutana na timu mbovu.
Sio mbovu tu. Sio mbovu tu. Uchezaji wake unamfurahisha hata mtu aliyeko jukwani anajisikia raha sana. Ni namba 10 ambayo ndani ya Simba tutajivuna nayo kwa muda mrefu. Huyu namba ngapi? Namba 2. Kutoka nani? Mavambo, na huyu namba 2. Namba 3. Simba wamepata kiungo ambaye mwaka huu atakuja kusumbua bara la Afrika na uweze kuamini kwamba ni mbongo, ni mtu ambaye anaitwa Kagoma.
Kagoma.
Yeah. Ile namba 6 ya Kagoma. Mfano labda itokee. Hiyo nazungumza kama mfano tu. Kwamba namba 2 anaenda Kijiri, Spider anaenda namba 1, namba 3 huku unampeleka Karabu. Namba 4 pale unamsomesha nani? Malon. Namba 5 pale kama kawaida unamweka Hamza. 6 unamweka Kagoma. Sema namba ngapi? Winga huko unampeleka Kizumbi. Winga huko unampeleka nani? Elia Mpanzu. Sielewa. Alafu namba 8 pale unampeleka Mavambo. Alafu namba 9 unampeleka Messi wa Afrika, Ateba. Alafu namba 10 unamweka Faisal.
Wanakufa ngapi Yanga hapo?
Mungu atusamee.
Hapo Yanga nakufa ngapi?
Nasema Mungu atusamee.
Yanga nakufa ngapi hapo?
Nasema Mungu atusamee kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Na labda isitokee hivyo. Na hiyo isitokee.
Sasa umempangia nani sasa hapo?
Nasema hivi, haya mambo sije yakatokea ndugu yangu. Yasije yakatokea. Yasije yakatokea. Hichi kikosi ndugu yangu.
Umempangia Yanga lakini na imani hiyo.
Yaani hiyo ndio Zamalek ya na Simba kombe la shirikisho finali. Hiyo ndani ya Benjamin Mkapa hiyo. Huyo umeelewa hiyo first 11?
Yeah.
Spider ndo anasema namba 1. Namba 2 Kijiri. Namba 3 Karabu. Namba 4 tunampeleka nani? Chamalon. Namba 5 anaenda Hamza. Umeona bwana? 6 Kagoma. Winga huku Mpanzu. Winga huku nani huyu bwana? Mpanzu. Winga huku huyu mkongo mwingine nani? Saidi anaitwa nani?
Kongo.
Huyu anayekuja Simba huyu. Huyu winga.
Ya Mpanzu.
Yule mwingine.
Mwingine.
Narudia tena. Kizumbi winga huku, winga huku Elia Mpanzu. 9 Ateba, 10 Faisali.
Mwaka huu haya mambo sija katokea kwa ujumla. Haya mambo sija katokea.
Na
Unakutana na Yanga hii ambayo imejichokea wazee. Shughuli toka.
kwa mchungaji, nataka nijue kwanza. Kwa hiyo katika kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anaweza kaichezea Simba.
Pale kwa labda Max Nzengeli. Peke yake. Yanga Afrika mchezaji ambaye anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba ni Max Nzengeli.
Kwa hiyo maneno unayozungumza kwamba Pacome huenda akaenda Simba, hii
Hatuwezi kumchukua mzee yule bwana. Wale vijana Simba wamesheheni. Wakina Ngoma tu wanaonekana wazee.
nasikia mtakadi yao kwasi.
Wewe sasa mtu kashajichokea yule wa nini? Hivi yule bwana bado yupo?
Yupo.
Sijamsikia siku nyingi. Namsikia Kaboka, yule sija kumsikia.
Kwani kwenye mechi yenu huko?
Kwani yuko Yanga bado? Kwani walimsajili safari hii? Walimsajili? Mimi nilikuwa najua hayupo.
Mchungaji hukumwona kwenye mechi yenu?
Si jamaa anaweka dawa kichwani kwa hayupo. Watu ambao wameshuka huyo pasi ya jamaa sio kapata mwanamke Tanzania, kaoa. Ndio vijana nao kishaoa ndio shida hiyo. Huyo Pacome, haya huyo Pacome, Azizi huyo, ngoja Azizi, Pacome, Yao Yao, Aucho, Msonda. Wachezaji hao?
Hapana.
Na jamaa alitoka Azam yule. Yule hata ukimwacha na goli hapo afunge. Dube acha goli wazi hapo, atumbukizi. Mwekee mwambie Dube tumbukiza hapo, lazima apige pembeni. Nafasi 20 anapata moja. Kwa wachezaji watano ambao wamekuja kwa hasara Yanga. Na mchezaji ambaye anawabeba labda huyo Chama.
Mchungaji anasema wamepata hasara wachezaji waliosajiliwa.
Hasara yeye sasa ya, watu wamesajiliwa kwa hela nyingi lakini hawaisaidii Yanga Afrika. Wengine hasa kama Msonda anaanzia benchi. Msonda anaanzia benchi. Sasa sijajua labda mastaa kwa wengi, sijajua kitu ni nini.
Ndio maana yake.
Lakini huku Simba umeona kazi ya huku. Siku ile singekuwa Kayoko kaka. Zile zilikuwa ni 2-1. Yaani zile penalty zote za Kibu. Kibu nani sasa alikuwa anaingia kwenye boksi, watu wanakula. Jamaa anaitoa na kwa faulu. Faulu yenyewe inapigwa tena goli. Yaani yote anakataa yule bwana. Maana hujanielewa.
Mchungaji, nataka ulizungumzie hili kwanza. Yule mchezaji mliyemwacha yule Baleke. Juzi bwana amewapatia Yanga pointi 3 muhimu.
Ile goli ile sigombania goli sio mtu anafunga bwana, hata kama wao pale unafunga. Pale mtu yeyote hata kujifunga anajifunga. Pale hata jamaa akijisifia anajisifia nini? Mpira umedondoka chini, mmelala chini wote. Mnaogombania pale sipiga siku yote anajifunga. Beki ama ajifunge, kipa mwenyewe anaweza kausindikiza, hata yani yoyote sasa ataringa pale sema ni goli lile. Angalia magoli ya kina Charles aha. Angalia magoli yanayofungwa kifundi huko. Ndio atagundua. Angalia kina Mavambo. Watu wanapiga kwenye posti huko wanahangaika nazo watu. Yaani Mavambo anapiga kwenye posti huko mtu anahangaika nayo waya huo. Wewe goli la juzi umeliona ile? Mavambo aliyofunga. Yale magoli ya Ulaya. Yale magoli ya Ulaya. Ndio nakwambia hivi, mwaka huu yaani ile mechi iliyopita. Unajua watu wasema wanamlani yule referee.
Kayoko.
Maana wale walikuwa wanalala 2-1. Ya. Na hii mechi ya Coast ya juzi ile kwa 1-1. Huku anakubali huku anakataa. Yaani offside yako anakubali huku anaikataa.
Wanasema kama
Lakini ile mechi ilikuwa 1-1 ile.
Yanga wanasema kama sio Kayoko huenda Simba mngekula hata goli 5 tena.
Mama yangu we, na bahati nzuri watu wote mpira wanacheza hadharani. Penalty ya Kibu goli, ile Ateba kushuka miguu goli, ile faulu waya. Ina maana Yanga kwa anafungwa 3-1. Na nimekubalia goli lao. Pamoja kusema aliochezea nje, na ile aliingiza. Kwa hiyo ingekuwa 3-3-1. Yanga kosha yani si Yanga.
Mchungaji, ni mara kipindi cha nyuma ulikuwa ukipiga vita sana kuhusiana na GSM kudhamini vile vilabu vingapi vile. Lakini mpaka sasa hivi unaona ile kudhamini vilabu imefanya kazi au ni nguvu tu ya timu zinafanya vizuri?
Si ndio hivyo Yanga unaona sasa hivi kila mechi anashinda.
Ha?
Goli sio offside goli. Kwani wale Coast wanadhaminiwa na nani? Si ndio wao? Si ndio wao?
Kwamba ndio nguvu ya GSM hiyo.
Ah bana, mimi nishakwambia hivi, ule udhamini ule wa kimagumashi.
Lakini wanasema nyinyi ambao wamewafunga kwa nyinyi mmedhaminiwa.
Nakwambia hivi, ule udhamini ule wa kimagumashi. Yaani ule ukubali tu kwamba ule udhamini ule sio.